Kwa ajili ya kutangaza mwendelezo wa udhamini wa kampuni ya A1, mojawapo ya makampuni tanzo ya METL. Kama mtakumbuka, mwaka jana wakati tunazindua jezi mpya ya msimu pale Serena, tuliingia mkataba na A1 wa kuidhamini Simba, na mwaka jana katika udhamini wa A1 flag product ilikuwa ni Mo Energy. Sasa mwaka huu mkataba huu tunauendeleza tena, kwa sababu kwa mkataba wa mwaka mmoja, A1 tunaangalia mkataba tena wa mwaka mmoja wa kudhamini klabu yetu ya Simba, lakini product itakayokuwepo sasa hivi hapatakuwa na Mo Energy, kutakuwa na Mo Extra. Kwa hiyo kwa msimu ujao wa mpira kwa Simba, mdhamini atakuwepo kutoka A1 atakuwa ni Mo Extra. Sasa kabla tujaendelea, naomba nimkaribishe mkurugenzi wa masoko wa METL Fatma aweze kuzungumza machache kuhusiana na udhamini huu na kuhusiana na product hii ya Mo Extra. Karibu Fatma.
Asante sana. Asante.
Sogea, sogea.
Habari za asubuhi, ndugu wanahabari. Jina langu ni Fatma Dewji, mkurugenzi wa masoko wa Mohammed Enterprises Tanzania Limited, METL Group. Kwanza kabisa ni washukuru nyote mliopo hapa kwa kuitikia wito wa mwaliko wa mkutano huu ambao umetukutanisha sisi Mohammed Enterprises na mabingwa wa nchi, klabu ya Simba. Ndugu wanahabari, kama mnavyojua kwamba mwaka jana kampuni yetu ilishirikiana na klabu ya Simba kupitia kinywaji chetu cha Mo Energy, mkataba ambao ulikuwa na mwaka moja na ambao ulikuwa na mafanikio makubwa kwa Simba, jambo ambalo ndilo lengo kuu kwetu la kushirikiana na Simba. Mafanikio hayo ni pamoja na kufika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, hatua ambayo ni mara ya kwanza kwenye historia ya Simba kufika. Lakini pia ushirikiano ambao ulisaidia Simba kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania kwa mara ya pili mfululizo. Hongereni sana kwa mafanikio hayo. Kwa mwaka huu pia tunaingia mkataba wa ushirikiano na Simba unaofanywa na kampuni ya A1 iliyopo chini ya METL Group inayojishughulisha na uzalishaji na usambazaji wa vinywaji vya chapa ya Mo. Hii ni pamoja na kutambulisha kinywaji chetu kipya cha Mo Extra, hapa Mo Extra, ambacho kinachukua nafasi ya kinywaji cha Mo Energy ambacho mkataba wake wa mwaka ndio umefikia tamati. Dhumuni la kuendeleza ushirikiano huu ni kuisaidia Simba kukua na kufikia malengo ambayo wamejiwekea kama kushinda ligi ya mabingwa Afrika na kuendelea kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sisi kama METL Group tunachukulia ushirikiano huu kama njia ya kusaidia kukuza michezo nchini, kwani mchango kama huu husaidia kwenye shughuli za uendeshaji za klabu kama hii na ya Simba na hatimaye kuleta matokeo chanya. Kwa kumalizia, napenda niseme kwamba tunapongeza na kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzuia na kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Nafahamu wengi wangependa kujua sisi kama kampuni tumefanya nini. Naomba niwafahamishe jambo moja.
METL Group ni moja ya makampuni machache sana iliyowekeza katika mitambo ya kuchakata chupa za plastiki. Kiwanda chetu kinachakata sio tu chupa za vinywaji vyetu bali chupa zozote zinazookotwa mabarabarani na zenye rangi yoyote, yani nyeupe au nyeusi, kufikishwa kiwandani hapo. Kwa hili tunaamini kwa kiasi kikubwa tunajaribu kupambana na kero na tatizo la kuzagaa kwa chupa hizi. Ninategemea pengine makampuni mengineyo pia yataongeza bidii juu ya suala hili na hatimaye kero hii tukaiondoa kabisa. Asanteni sana.
Haya.
Asante.
Jamani, kama mlivyosikia, tunawashukuru sana kwa upande wa Simba, kampuni ya A1, kampuni mojawapo ya kampuni tanzu za Mohammed Enterprise. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa bodi Bwana Mohamed Dewji. Kwa kweli mwaka jana walifanya zaidi ya kile ambacho kiko ndani ya mkataba. Mkataba wa mwaka jana ilikuwa thamani ya milioni 250, lakini ulichokifanya mwaka jana ni zaidi ya hiyo, na mwaka huu mkataba ni milioni 250, lakini najua A1 kuna vitu wanafanya zaidi ya hivyo. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawakaribisha wadhamini wengine wajitokeze kwa ajili ya kuidhamini Simba. Tunaomba mwakani jezi ya Simba iweze kuchafuka, sio tu kwenye huku kote mpaka kwenye bukta iweze kuchafuka. Kwa hiyo nafasi bado ipo, na sio tu udhamini, hata partnership. Kuna nafasi nyingi sana ambazo hivi karibuni tutapata mkuu wa idara ya masoko ataweza kushirikiana kuweza kuvuta wadhamini wengi zaidi, mbali ya mdhamini mwingine ambaye yupo, lakini tunaomba zaidi wadhamini wajitokeze. Kwa hiyo ni hatua kubwa kwa Simba tumepiga. Tuna hakika itaongeza chachu katika ushindani kwa malengo ya msimu ujao ambao muda mfupi tutaanza kujiandaa kwa ajili ya pre-season, Simba Day na kuanza kwa ligi. Basi kama kuna maswali yoyote nakaribisha. Kama kuna maswali na maana tutakuwa tumefikia mwisho. Karibuni. Aha. Tuanze na huyu hapa fudada. Yeah. Jitambulishe kwanza.
Naitwa Maregesi, mwandishi wa gazeti la Dimba. Hongera kwa hatua kubwa kwa kuendelea kuwa na mdhamini, ingawa ni kinywaji tofauti, lakini kampuni ile ile. Mbali na kuendelea labda kupokea kampuni zingine kwa ajili ya kudhamini, labda mpaka sasa hivi kuna ofa ngapi mezani ambao wanahitaji udhamini kwa Simba?
Sasa hivi hakuna, ila kuna mazungumzo na wadhamini mbalimbali wa nafasi mbalimbali. Tukifikia hatua nzuri, tukikamilisha kama tulivyofanya leo, tutawaiteni kama leo tena, tutazindua. Lakini kwa sababu haijafikia katika level ya kuweza kuambia umma, naomba kwanza majina ni yafiche kapuni. Dada pale uweza kusema.
Naitwa Priska, natoka Clouds. Swali langu, tunafahamu wakati mnatambulisha mkataba wa mwaka uliopita mlituambia kabisa kwamba pesa hii inakwenda moja kwa moja kwenye matengenezo ya uwanja pamoja na hostel. Sasa mpaka tunavyozungumza leo hakuna uwanja kama ambavyo tuliambiwa hapo awali. La kwanza ningependa kufahamu pesa ile baada ya kushindwa kufanikisha ambao ilikuwa lengo kuu imekwenda kwenye matumizi mengine, lakini pia mtuambie pesa hii sasa ambao mnaingia mkataba kwa mwaka huu mwingine inakwenda wapi moja kwa moja?
Kwanza, hii sio kwamba pesa haikutumika. Pesa ilitumika, uwanja ulitengenezwa, ikawa uko tayari kuwekwa nyasi bandia. Tatizo lilikuwa ni kwamba nyasi bandia zimehifadhiwa wapi? Kule kwenye godown na TAKUKURU hakulilizi. Kwa hiyo sehemu ilikuwa imetengenezwa iko tayari kuwekwa nyasi, ikanyesha mvua, ikaharibu infrastructure yote, pesa ikawa haijatumika sawa sawa. Lakini pia kingine ni kwamba pesa hii pia ya 250 sio tu kujenga uwanja, kulikuwa pia na jezi. Mwaka jana Simba ilifanya jezi yenyewe. Kwa manunuzi ya jezi na uuzaji wa jezi yote yalitoka katika pesa ya udhamini, na pengine hata ilizidi hiyo 250. Kwa hiyo 250 wote A1 walichotumia mwaka jana pamoja na jezi na kutengeneza pale kwenye nyasi bandia ni zaidi hata milioni 250, na vingine vingi tu katika matumizi ya safari na nini. Kwa hiyo A1 ni kampuni ambayo inaenda beyond expectations. Kwa ndio maana ni mdhamini ambaye ni mkubwa sana. Sisi kwetu ni mdhamini ambaye ni maalum sana. Swali lingine? Hamna maswali?
Mtendaji, nafikiri hapo labda kama tungepata wasaa wako pia utuambie, hujatuambia bado kambi rasmi ama pre-season Simba itakwenda wapi. Ulituahidi kwamba utakuja kuzungumza nasi, lakini nafikiri muda nao umekimbia. Kama hautajali utuambie sasa, labda kama bodi mmeshakaa na kufanya maamuzi pre-season leo tarehe 1 mwezi wa 7 tunazungumzia.
Sasa hiyo ni ambush. Unajua leo ni A1. Nikizungumza mengine ya Simba hamtaandika A1 jamani. Mtaanza kuandika hayo sasa ya kambi, sio ya nini. Leo hebu tu focus tu wapi? Unajua media ndio mtafanya watu wengine sponsors waje. Yesu nataka kuendeleza mpira. Hebu wapeni haki A1 leo na Mo Extra, ne?
More extra.
Mo Extra. Wapeni haki leo ili hata wadhamini wengine waone wivu. Sasa leo kwa mfano tumeongea hapa mambo ya A1, mkiingiza usajili, Priska ni mamangu, yeye mamangu anaitwa Priska, namuitaga mama. Na mwanangu pia anaitwa Priska, kwa hiyo ni mama ni mwanangu. Kwa hiyo tukiingiza usajili coverage kubwa, tukiingiza sijui kambi mara nini, maana nataka kuwa preempt kabisa, najua mtakuuliza mambo ya usajili. Mta focus kwenye nini? Huko. Hebu tuwapeni haki A1 na Mo Extra wapate mileage ya kutosha ili wadhamini wengi, sio waje tu Simba, waje na timu zingine, tuwe na ligi bora zaidi. Mpira wa Tanzania unahitaji pesa zaidi ili kuweza kunyanyuka. Sasa nyinyi hebu tangazeni leo Mo Energy, Mo Extra ijidai kwenye media mpaka da. Wengine wanasema da, kumbe ukidhamini mpira you get more mileage. Kwa hiyo wanaweza wakaingia kwenye mpira, sio Simba, tuna timu zingine tukapata timu bora.